Kwa sababu Uislamu unataka hekima. Wallahi nakwambia, kuna mtu anaweza kuwa sio Muislamu akakufanyieni mambo kuliko Muislamu mwenzenu. Wallahi nakwambia, kinachotakiwa sasa hivi watu warudi kwenye msimamo, mtu ajue dini yake, kwa sababu ile time sasa hivi mtu kuwa na matumaini ya dunia yanaondoka, kwa sababu dalili zote za kiyama zimeonekana. Wewe sisi wa kufika kuomba, wa kuomba spika mbili tatu, wakati watu nyinyi Waislamu hasa Tanzania, Waislamu wa Tanzania wana hela. Wallahi Waislamu wa Tanzania hela wanazo. Alafu msitulaumu kwa nini hatufanyi mihadhara. Kuna sehemu nyingine tunatakiwa twende mbali, nauli hatuna. Tukienda misikitini watu hela hawatoi, hawataki. Yule pale, angalieni, nataka nikupeni mfano mdogo. Mfano mdogo. Juzi Rais Magufuli alikuwa Chamwino, kaangalia nyumba yake ya ibada akaona nzuri, akaangalia nyumba ya Waislamu matajiri hao, matajiri, akaangalia nyumba ya Waislamu akasikitika sana, kachukua bakuli kanisani, yule mzee kaanza kuchangisha. Mtoto wa kwanza aliyemtia moyo, msichana mdogo sana, anafanya biashara, akasema, Rais, mimi nachangia 400,000 nyumba ya Mungu ijengwe. Shehe mkuu ameenda kufungua msikiti juzi pale. Nataka nikuulizeni, matajiri wa nchi walikuwa hawajui kama pale panahitajika msikiti? Wanadharau, wanatudharau sisi. Tutaonana kiyama. Kiyama ndio tutaonana, nyinyi na hela zenu na sisi katika kutangaza dini ya Allah. Ndio maana tunakimbilia kwa nyinyi watu wadogo wadogo wenye mia mia, toweni hela zenu, toweni. Allah kama kukupeni hapa na kuwekeni, atakupeni jana. Tunataka tukuombeni. Mihadhara ipo, wala serikali haijakataza kufanya mihadhara. Kilichokatazwa mtu kumtukana mtu, lakini kutangaza Qur'an, kutangaza Injili kwa maneno ya hekima mazuri, wala hilo halina tatizo. Na kikubwa ni kudumisha amani, kudumisha amani. Ninyi wengine hamjaenda nchi za vita, ndio maana utakuta mtu anasema tuandamane sijui nini. Wewe ushawahi kusikia mlio wa bunduki? Wewe ulishawahi kusikia mlio bunduki? Risasi ulishawahi? Maana risasi ikilia pa mawili, imekukosa au imeingia. Na watu wengine jela hawajaenda. Si wenzenu tulishakaa jela. Nani anajua kama asiyejua nchi hii nimekaa jela nani? Au nchi za nani? Mimi nishakaa jela. Na niliwaambia hii kazi nimempa babangu, mamangu nishaacha. Lakini naacha naenda kumwambia nini Allah? Pesa sina, gari nzuri sina, nyumba nzuri sina, basi hata pepo Allah akaninyime. Ndio maana mnaona wenzenu tunajitahidi. Tena tunatukana matusi sana. Tunawashukuru Waislamu waliotoa sadaka zao, wamechangia mpaka tukapata holi, wamechangia wakatoa hela watu wanywe maji. Na kuombeni Waislamu, kumtukana mtu Allah hajafundisha. Waiteni watu kwa maneno mazuri na mawaidha ya hekima. Mawaidha tu. Mimi kuna sehemu nilikwenda kuhubiri dini, katokea mtu sio Muislamu kama Daniel Mwankembe, akaniuliza, Ustadhi Mazinge, kwa nini Mtume Muhammad alimuoa Bi Aisha ana miaka 9? Nikamwambia, kwani wewe yule dada yako baba yake na mama yake wamempa Mtume, wewe kinachokuuma nini? Dakika 10 nyingi kaja kusilimu, maneno ya hekima kabisa.
Tatizo lako hujawa Muislamu, wanafikiria lakini kweli kumbe Uislamu mzuri, anakuja na silimu huyu hapa tarehe mwakeni, na tumuombee dua huyu asife awe Muislamu. Semeni amin. Kuna mtu hapa anataka kusilimu, takbiri. Umeona bwana, kuna mtu anasema nahitaji kusilimu, mimi Mary Elias Kisangi. Takbiri. Mama Mary anataka kusilimu. Angalia Bwana Mtume anasema ukimsilimisha mtu mmoja unapata nyumba ya dhahabu peponi. Na wale wanaishuhudia wote, wakati huyu anatoa anaingia kwenye dini ya Allah, basi na nyinyi mnamwambia ya Rabbi, na matatizo yenu, makosa yenu, mpate msamaha kutoka kwa
Allahu Akbar. Hii hapa tayari.
Chukua dada yangu. Inshallah dada yangu, sasa hivi unaingia kwenye dini ya Allah, tutakutamkisha maneno, naomba unifuate. Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Unanifuatisha kwa Kiswahili sasa. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Sijasikia takbir. Dada yangu, nimeona hapa jina lako ulikuwa unaitwa Mary, ni Pentecost. Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu? Mariam. Takbir! Mama wa Isa bin Mariam. Una miaka mingapi dada? 19. Ushaolewa? Bado, mashaallah. Mwenyezi Mungu akujalie wewe na familia yako, atujalie na sisi, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Na mwisho tunakusisitizia, fata Uislamu usifate Waislamu. Fata Uislamu usifate Waislamu. Kuna Waislamu wengine hawajui nini Uislamu. Unaweza kumwona Muislamu akanywa pombe ukasema Uislamu unaelekeza vile. Uislamu hauelekezi mtu anywe pombe isipokuwa yule. Kwa hiyo ufate, usome Qur'an ili ujue Mwenyezi Mungu anasema nini katika Uislamu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na sisi. Tuseme takbir! Takbir! Asante dada yangu, shukrani, sadaka yako. Asante. Asante dada yangu, Mwenyezi Mungu akujalie. Mama zangu, dada yetu mpokeeni, mashallah. Mtunzeni, mpokeeni dada yenu huyo. Ameingia kwenye dini ya Allah. Takbir! Tayari kishabadilika, kishabadilika tayari. Mashaallah. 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 Kwa hiyo nataka nimalizie. Nataka nitoe wito kwa Waislamu na wale ambao si Waislamu. Sasa hivi turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukristo hauruhusu mtu afanye zinaa. Uislamu hauruhusu mtu afanye zinaa. Ukristo hauruhusu mtu aibe. Uislamu unakataza mtu aibe. Ukristo unakataza kumdhulumu mtu, na Uislamu ni hivyo hivyo. Maana yake nini? Kama wote sheria hizi tunazifata, basi tujue aliyetoa sheria hizi ni Mungu, na sisi zote lazima tumuogope. Na tujue iko siku tutakutana naye. Iko siku tutakutana naye. Kwa hiyo turejee kwa Allah.
Tuwaunge mkono wahadhiri, tuwaunge mkono walimu wa madrasa, tuwaunge mkono viongozi wetu wa dini, tuwaunge mkono mashehe. Tuwache tabia ya kulumbana. Hatuwezi kuweka umoja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaenda kufanya muhadhara wanataka wawatukane Wakristo, nani watukane? Hakuna kutukana Mkristo hapa, hamna. Unamtukania Mkristo unafanyaje? Alafu nyewe Waislamu, mbona wengine hawasemi? Wewe Michael, jana nimeona watu wanapigana ngumi, mtu katoka Malawi anakuja kupigana na mtu hapa, hawajachokozana, hawajatukanana, wanafika wanagombana hapa hapa, hawajachokozana wala hawajaonana toka wamezaliwa, wanakuja kupigana. Mbona msemi? Tunaitakia nchi hii mema. Sisi ni miongoni tuliofanya dua katika korona na Mwenyezi Mungu akasaidia. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waendeleze, yoyote anayetaka kuvuruga amani basi wamwangalie haraka haraka, asije akawafanya watu washinde kumwabudu, tushinde kumwabudu Mungu wetu, kwa sababu amani sio ya serikali. Nisikilizeni vizuri, amani ni ya Allah. Allah anasema Muislamu yoyote anapokutana na Muislamu amwambie ndugu yake amani iwe kwako. Ukisoma 10:10 Qur'ani, maamkizi ya peponi ni assalamu alaikum, amani iwe kwako. Yesu alipokuja katika Yohana 20:17 akasema amani iwe kwenu, kwa Kiarabu assalamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama kutakuwa na swali la muhimu atajibiwa, na kama umekuja kusilimu, sio kuhubiri, umekuja kusilimu, karibu katika Uislamu. Mitano ya.
Ashkuru jiddan alladhi khalaqa as-samawati wal ardi thumma khalaqa al-insana wa bainahum alladhi huwa ila tarija halqa yukhalisu al-insan ismuhu Yasua al-Masih ibn Allah, amma ba'd. Namshukuru sana Yesu kwa kunisaidia kuja mahali hapa. Kwa jina naitwa Ustadh Daniel Mwamkemwa, ni mhadhiri wa Kikristo katika Afrika Mashariki. Kwanza asante kwa kongamano na asante kwa kutupa nafasi ya kusema. Nimevutiwa sana na ujumbe wa Shafii alipokuwa anaongea habari za Yesu. Nikupongeze kwa mara ya kwanza Shafii, umeongea habari za Yesu vizuri, ukiwa umempa hadhi yake inayostahili, tofauti na vile awali watu walivyokuwa wanaongea tofauti kabisa, yani wakimshusha Yesu katika mamlaka. Lakini kwa kweli alhamdulillah, Sheikh Sharifu leo umeongea kwa habari za Yesu kwa upana na kwa ukubwa na kumpa hadhi yake anayostahili, kwa sababu yeye ndivyo alivyotajwa katika Qur'ani kuliko nabii mwingine yeyote. Kwa kweli nakushukuru sana, endelea hivyo, najua utakuwa unasogea sogea kwenye ufalme wa Mungu. La pili, nimesikia mnataka kuanza mihadhara na sisi tunawashukuru tutakapoona mmeanza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ndivyo ilivyoagiza, inamalizia katika surati Yunus aya 94, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu ni rafiki zetu. Je, maswali yenu mtayapeleka wapi kama sio kutuletea sisi Wakristo tupate kuyajibu? Kwa hiyo hiki mlichokianza leo cha kuanza kufanya tena mihadhara, sisi ndugu zenu wa Kristo kwa upendo kabisa tuko tayari kuwajibu na ili tuweze kuelekezana wapi pa kwenda. Lakini mimi siko peke yangu, nina mwenzangu pale Mwalimu Dominic Mapima yuko pale, ambaye naye mnamjua ni kiongozi wa CRM katika kanisa la Wasabato. Ningependa naye angalau hata sekondi mbili, lakini kwa ujumla timu nzima, Mazinge, sijui kina Sule, kina nani, kwa kweli tunawapongeza sana. And our pastors from Kenya, ex-pastor from Kenya, still Jesus loves you. Thank you. Kwa hiyo niwashukuru sana wote, hata siku nyingine tukikutana tuweze kusalimiana, tuweze kuelekezana njia iliyo sahihi, sirata mustaqim ya kumwendea Mwenyezi Mungu, ambayo ni mtu kumwamini Yesu na kutoa maisha yake kwa Yesu. Karibu sana mwalimu.
Jamani, na wasalimu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.